Asante kwa majina, mimi naitwa mrakibu msaidizi wa jeshi la polisi Abdalla Mnako, na vile vile ni mkuu wa kitengo cha polisi jamii katika wilaya ya Tarime.
Kabisa mpaka lita 20. Kikombe ambaye unajua siri ya mapishi bana, siri ya mapishi ni mafuta mazuri, mafuta ambayo yanaiondoa familia yako kwenye athari ya kupata maradhi ya moyo kama vile presha na kadhalika.
Lengo la kujumuika hapa na kuwakusanya wanafunzi hawa, lengo letu ni kutoa elimu juu ya mambo yote ya unyanyasaji wa kijinsia unaofanyika majumbani, mashuleni na sehemu nyingine zozote hapa nchini kwetu, especially katika maeneo ya Tarime.
Ile maneno unatokea moyo unaopumua kwa achana nayo, kuja chukua mafuta safi ambayo huwezi kupata madhara ya kwenye moyo. Lakini pia kumbuka kwamba ujazo ni kuanzia lita 1 na kuendelea, na yote yanapatikana hapa kwa bei rahisi kabisa, kuanzia shilingi 10,000 ya Tanzania na kuendelea.
Kama unavyojua haya mashindano ya Cross Border Marathon yaliandaliwa kwa ajili ya kushirikisha pande zote mbili kwa maana ya Kenya na Tanzania, na sisi tuliona tutumie nafasi hii kutoa elimu hii kwa wanafunzi, lakini na kwa ajili jamii kwa ujumla, watu wakazi wa Tarime, Sirari hapa na Tanzania kwa jumla, lakini vile vile kwa ndugu zetu wa Kenya, ili wote wawe na ufahamu mzuri wa mambo haya ya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji.
Sogea sasa kwenye gari ya matangazo ujipatie mafuta halisi ya alizeti kutoka kampuni ya Maronia.
Nazungumzia kwa maana ya dawati lile la ukatili wa kijinsia na wanawake. Lakini vile vile isieleweke vibaya kwamba tunapozungumza ukatili wa jinsia kwa maana ya dawati la jinsia na watoto, wanawake na watoto, tumewatenga wakina baba.
Twende sogea kwenye gari yetu ya matangazo ujipatie mafuta halisi ya alizeti ambayo yametengenezwa kwa alizeti halisi na yanauzwa kwa bei rahisi kabisa.
Hapana, wakina baba nao wana nafasi ya kushiriki, na wakina baba ni watu muhimu sana, hasa ukizingatia kwamba manyanyaso mengi pia vile vile yanafanyika kwa wakina baba, lakini wanakuwa ni wazito kusema, ni wazito kujitokeza na kuweza kupaza sauti zao kutokana na vitendo kama hivyo wanavyofanyiwa.
Kumbuka kwamba mafuta ya alizeti yanapatikana vitamin E inapatikana kwa wingi ndani yake, ambayo inakuwezesha wewe kuendelea kuwa kijana, yani tunasema forever young. Unapata hapa kuanzia lita 1 ya Foods General Supply ambao wanapatikana hapo Sirari mjini, lakini pia wana mchele safi.
Katika hili tumejipanga vya kutosha, tuna ushirikiano mzuri sana na wa karibu sana na wenzetu wa Kenya.
Sogea kwenye gari ya matangazo sasa hivi upate mafuta kwa bei rahisi kabisa.
Tunashirikiana na polisi Kenya, dawati la jinsia Gender Desk.
Kumbuka kwamba mafuta haya hayana cholesterol, yani unapoyatumia basi huwezi kupata madhara ya moyo, huwezi kupata maradhi ya moyo.
Unapofika msimu ule wa ukeketaji, especially shule zinapokuwa zimefungwa kwa maana ya mwezi wa 12, ndio mara nyingi vitendo hivi vya ukeketaji vinafanyika hasa maeneo yetu ya Tarime pamoja na Kenya.
Mafuta ya Moronya Foods General Supply yanapatikana hapo kuanzia ujazo wa lita 1 mpaka lita 20.
Huwa tunashiriki kwa pamoja kudhibiti kwa pamoja, kwa maana wale wanaokuwa Tanzania tunawadhibiti, lakini vile wakikimbia wakielekea Kenya, kule Kenya kuna wenzetu vile vile nao wanaendelea kuwadhibiti.
Lita 1 ni 10,000 na lita 1 ni 6,000, lita 2 12,000, lita 3 15, lita 5 24,000 na lita 10 ni 42,000, 40,000 ya Tanzania, na lita 20 kabisa chini 80,000 ya Tanzania.
Kwa hiyo kwa ushirikiano huo tunaona jamii inazidi kuimarika siku hadi siku na inazidi kupata elimu jinsi ya athari za ukeketaji kwa vijana watoto wa kike.
Karibu sana. Gari tunao hapo kwenye gari, karibu sana. Karibu sana brother, sogea kwenye gari.
Wito wako kwa jamii kuhakikisha wanaendelea kutoa taarifa pale wanapokutana na masuala ya ukatili, hususan kupitia ile namba ambayo ni namba special kwa ajili ya masuala ya ukatili.
La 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 la. Wewe ambaye unaijua siri ya mapishi, kumbuka kwamba lazima uwe na mafuta mazuri ambayo ni yanapika chakula kizuri kizuri ambacho ni kizuri pia kwa ajili ya familia yako.
Wito wangu kwa jamii kwa ujumla, kwanza ni jamii kujiepusha na vitendo vya ukatili wa kijinsia, especially ukeketaji, mambo ya vipigo kwa watoto, mambo ya ushoga na mambo mengine yanayohusiana yanayofanana na hivyo.
Na mafuta mazuri ya kupikia ni mafuta ya alizeti. Mafuta ya alizeti yanapatikana kwenye gari yetu ya matangazo kuanzia ujazo ule wa lita 1 na kuendelea.
Jamii ijiepushe na vitendo hivyo, kwa sababu vinaleta mmomonyoko mkubwa sana wa maadili kwenye jamii.
Kumbuka kwamba ni mafuta mazuri kwa ajili ya kupikia vitafuno pamoja na vyakula mbalimbali.
Leo hii ukiangalia tuna kundi kubwa sana la watoto wa mitaani, lakini chanzo chake ni kutokana na vipigo, ugomvi unaofanyika ndani ya familia.
Karibu sana kwa bei ya promotion, bei ya kiburudani. Sogea sasa ujipatie mafuta halisi ya alizeti yaliyotengenezwa kutoka kampuni ya Maronya Foods General Supply.
Wazazi wanatengana, wazazi wanaachana, watoto wanakosa pahali pa kusimamia, kwa sababu baba hajulikani alipo, mama hajulikani alipo, wanabaki mtaani tu wanahangaika hangaika. Tunaibebesha mzigo taifa kwa kuangalia na kulea kundi kubwa la watoto yatima.
So ushiriki wetu kwenye hii cross border marathon ni jitihada za kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na suala zima la ukatili wa kijinsia, ambapo hususan ukeketaji, ambapo kwa jamii hii ya Kikurya ambayo iko maeneo ya mpakani imekuwa ikifanya mila zao za ukeketaji, na watoto wamekuwa waki move kutoka Kenya kuja Tanzania na wengine kutoka Tanzania kwenda Kenya. Kwa hiyo kitendo cha kuwakutanisha pamoja ni kuwapa elimu kuhusiana na hili swala la ukeketaji, vile vile ni namna gani ambapo watoto hao wanaweza kujiokoa kutokana na vitendo hivyo, na pia kupeleka hii elimu kwa jamii, kuwaelimisha kuhusiana na madhara. Wito wangu kwa wazazi ni kwamba ni wawe na ushirikiano hasa wa utoaji wa taarifa kuhusiana na vitendo hivyo. Watoe ushirikiano kwa jeshi la polisi wa nchi ya Kenya na Tanzania. Tuwe na ushirikiano ili kuweza kupata taarifa za wale wahusika wanapokuwa wanaingia na kutoka mara baada ya kufanikisha hivyo vitendo vya ukeketaji. Lakini pia vile vile nao wawe ni wamojawapo wachangiaji katika jitihada za kupambana na ukeketaji kwenye jamii yao.
Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi Claud Henry Mtweve. Mimi ni askari wa ushirikishwaji jamii kata ya Susuni, lakini pia ni mratibu wa mradi wa Cross Border Female Genital Mutilation. Kimsingi leo tumekuwa na zoezi la tunaita Cross Border Marathon ambalo limehusisha nchi mbili kwa maana ya Kenya na Tanzania, na pia tumeweza kutoa elimu kwa washiriki wote wa mbio hizo ambazo zimehusisha nchi mbili sambamba na wafanyabiashara mbalimbali ambao walikuwa wanaonyesha biashara zao katika eneo hili la No Man's Land lililopo kati ya Kenya na Tanzania. Lakini pia tumekuwa na watoto wa shule kutoka nchi jirani ya Kenya na nchi ya upande wa Tanzania ambao tumewapa elimu kuhusiana na madhara ya vitendo vya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa watoto. Lengo kubwa ni kuwajengea uelewa wa namna gani ya kuweza kutoa taarifa kuhusiana na vitendo vya ukatili wa kijinsia ambao unaweza kujitokeza katika maeneo yetu ya mpaka. Na tunafanya haya yote kwa sababu tayari kuna mradi ambao ulikwisha tangulia, mradi wa Cross Border Female Genital Mutilation ambao umekuwa ni mwendelezo, na tumekuwa tukifanya vikao mara kwa mara kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa mradi huo ambao ni Teledes Home Netherlands, Teledes Home Netherlands pamoja na UNFPA kwa kushirikiana na wadau wetu wakubwa kabisa ATFGM Masanja. Kwa hiyo tumekuwa tunatoa elimu katika eneo hili kuhakikisha kwamba watoto wanapata fursa ya kufahamu namna gani ya kutoa taarifa wanapokuwa wamekutana na changamoto mbalimbali zinazohusiana na vitendo vya ukatili wa kijinsia, ikiwa ni pamoja na ukeketaji. Kumbuka kwamba eneo hili ni mila, kuna mila na desturi ya ukeketaji. Jamii inaishi eneo hili ni jamii ya Kikurya ambayo imekuwa na mila hii ya vitendo vya ukeketaji ambavyo vimekuwa vikiwaathiri watoto wa kike na wanawake kwa ujumla. Kwa hiyo sasa kupitia Cross Border Marathon sasa tumepata nafasi au fursa pekee ya kuweza kupenyeza ujumbe kuhusiana na namna gani ya kuweza kuzuia vitendo hivi, na zaidi sana namna gani wanaweza kuripoti kwenye vituo vyetu vya polisi pale wanapokuwa wanaona vitendo hivi vina.
Tusaidie kutoa elimu kwa nchi kiujumla zote mbili, kutoa elimu na madhara ya.
Kwa majina naitwa Brenda Robi. Nasoma katika shule ya Nyamaraga Primary, niko katika darasa la 8. Kubwa ambacho ningependa muweze kutusaidia, serikali ya Kenya na ya Tanzania muweze kuungana na kuweza kutusaidia sisi kama mabinti katika hali ya ukeketaji. Watu wanawakamata wasichana na kuwalazimisha wakaende huko na kukeketwa, ambapo inatuadhiri sisi wasichana.
Okay, nini sasa ambacho ulikuwa unaiomba serikali pamoja na wazazi?
Nilikuwa naomba muweze kutusaidia sisi wasichana, muweze kuungana na kushikana mikono pamoja, muweze kuwasaidia.
Pale ukeketaji unapokuwa unaanza au unapokuwa ni msimu wa ukeketaji, nyewe wanafunzi mmekuwa mkiathirika vipi?
Tumeathirika kwa njia nyingi sana.
Hizo njia tunazozitaja.
Tunaathirika kimasomo. Wasichana wanakeketwa, wanakosa kuwa na imani katika masomo yao, wanakuwa na shida nyingi sana katika masomo.
Na unawaambia nini wasichana ambao mpaka sasa hawajakeketwa au wale ambao tayari wamekumbwa na madhira ya ukeketaji?
Wasichana ambao hawajakeketwa, ningewaomba wazidi kuwa hivyo hivyo, wasikeketwe tena, na waliokeketwa.